Naitwa Zainab Ansel, mkurugenzi wa Zara Tours. Napenda kusema kwamba nataka kutoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kupambana kuweza kutengeneza hii special film ya Royal Tour ambayo ameweza kui-advertise Marekani na hapa Tanzania kwa pamoja. Ni kitu cha kujivunia sana, hilo ni moja. Na la pili pia kumshukuru Mama Samia Suluhu, rais wetu, kwa kuweza kupambana kuwa rais wa kwanza kuweza kuitangaza, kutengeneza film ya Royal Tour ya kuweza kuonekana ulimwengu mzima. Mpaka sasa hivi hata Korea inaonekana, nchi nyingi za nje pia inaonekana. Hilo ni kitu cha kushukuru sana. Pia tunatoa shukrani nyingi sana kwa TANAPA, KINAPA na Ngorongoro na TAWA na wengine wote, na TTB pia kuweza kupambana, kuweza kufanya marketing, kuweza kupata wageni. Ni kitu cha kujivunia sana. Kusema kweli tumepata shida kubwa sana kwa upande wa Uviko 19. Hali ilikuwa ni mbaya sana, na sasa hivi wote tunafurahia, kila mmoja anapata riziki, kazi inaendelea. Kwa hiyo kusema kweli, wageni mwezi wa 6 na wa 7 wageni wapo, wamekuja wa kutosha. Mlima wa Kilimanjaro, mimi na specialize na mlima wa Kilimanjaro, tuna wageni wa kutosha wanapanda mlima na wengine mtaweza kuwafanyia hata interview. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia sana, na tunasema mama asante, tuko pamoja na wewe.
My name is Alizé. I come from France and I traveled with ZARA Tour. I did a safari of 5 days and also the climb of Kilimanjaro. I see the efforts made by the government and the president to promote Tanzania all over the world. And it's true that in France, people like my friends, family and more, are more and more talking about going to Tanzania. So it's very interesting, and I hope people will come to discover this beautiful country.
Mimi naitwa Dickson Mganda. Niko na kampuni inaitwa Alteza Traveling Limited. Currently tunaona kuna trend ya mabadiliko ya utalii, wageni wanaanza kuongezeka kwa sababu mwaka 2020 wakati wa corona watu wengi walikaa ndani na kulikuwa hamna biashara, lakini tangu mwaka jana tumeona kidogo wageni wameanza kuongezeka, na mwaka huu tunaona kidogo trend ya wageni kuanza kutembea baada ya restriction nyingi huko duniani kuwa zimeondolewa, kwa sababu hii ni biashara, ni international business. Kwa hiyo tunategemea sana kwamba lazima nje wanapokuwa wamefungua mipaka yao na sisi huku lazima tutapata wageni. Lakini pia Royal Tour ina boost na tunaamini ita boost zaidi kwa sababu impact ya Royal Tour haiwezi kuwa leo tu, itaendelea. Kwa hiyo tunaamini lisipotokea jambo lolote utalii utaendelea kukua kwa kasi sana nchini Tanzania. Mimi nadhani kwa wadau wa utalii sana sana ni kuendelea kusisitiza katika zile taratibu za kawaida za kuendelea kujikinga na yale yaliyopita, lakini pia kuendelea kuboresha huduma zetu sisi kama Tanzania, kwa maana ya miundombinu yetu tuitunze na tuwe na kuendelea kuwa na service nzuri hasa kwa upande wa huduma na miundombinu kwa ujumla. Lakini pia kwa upande wa serikali kuendelea kuimarisha ulinzi, kama saizi wameinstall hivi vituo vya tourism police centers, kitu ambacho pia ni promising, kinaashua kwamba at least saizi mgeni anaweza akapata escort akasindikizwa usiku unapokuwa unahisi kwamba mazingira ni hatarishi. Kwa hiyo vitu hivi pia vinasaidia kukuza hii huduma, kwa sababu nadhani hii tourism center, hii police, ni police tourism center ina impact nzuri sana kwa upande wa utalii. Kwanza itapunguza ajali kwa sababu kutakuwa kuna kituo kimoja ambacho magari yote yanakaguliwa, lakini pia itapunguza kama mambo ya robbery. Kwa hiyo utalii naona uko katika channel nzuri ya kwamba iko mipango ya kukuza utalii nchini Tanzania.
Afisa wa hifadhi daraja la kwanza Daniel Mweta. Kipindi cha corona kwa kweli tuli experience hali mbaya sana ya watalii, nikimaanisha watalii wa nje na watalii wa ndani. Kwa mwaka wa kwanza ule wa corona 2019, mwezi kama huu tulikuwa kwa mwezi tunapata wastani wa wageni 20, 24, 30 kwa siku kwa mageti yote ya kupandisha wageni ndani ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Mwaka uliofuatia kidogo namba ikaongezeka ikafika 35, 36, siku zingine mpaka 100 kwa kipindi kama hiki. Lakini kwa mwaka jana 2021, 2022, tumeona kulikuwa na ongezeko pia kidogo kulinganisha na huo mwaka wa nyuma yake ambao niliotaja. Kwa mwezi kama huu wa saba kwa kipindi kile tuliweza kufikia idadi ya wageni 200 kwa siku. Na lakini tunaona baada ya Royal Tour idadi ya wageni imeongezeka kwa mwaka huu sasa ukilinganisha na mwaka jana. Sasa hivi kwa siku tunapata wageni mpaka 300 mpaka 350 kwa siku kwa mageti yote sita ikiongozwa na geti la Machame. Tunaona ni matokeo makubwa, pamoja na kwamba tuko kwenye kipindi cha recovery, Yani kutoka kwenye ile shida kubwa ya uviko 19, lakini tunaona mchango mkubwa wa Royal Tour kwenye hili. Yani kwa muda mfupi tume experience ongezeko kubwa kuliko matarajio ya kawaida ambavyo ingekuwa kwamba labda tungekuwa tunapata namba inaongezeka lakini kidogo kidogo. Lakini naweza kusema pamoja na kwamba tuko kwenye hicho kipindi cha recovery, lakini jitihada za Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunaona trend hii imeenda ni abruptly, yani ni kama yani ulikuwa umetoka usingizini ghafla umeamka na unatembea na unakimbia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli tunapambana nacho kutomwangusha kwa kujitahidi na sisi kutoa huduma bora hata katika njia zetu, kuhakikisha maeneo yetu ni masafi, lakini pia kuhakikisha kwamba wanapata huduma bora wanapofika kwenye malango yetu. Na matarajio yetu kwa mwaka huu ni kupata wageni wasiopungua 45,584, hiyo ikijumlisha watalii wa ndani na watalii wa nje. Sasa hivi tumebuni vitu vingi, kumekuwa na ongezeko pia la mazao mapya. Kwa mfano, ilikuwa ni mara ya kwanza ilikuwa ni upandaji tu wa mlima. Wageni wengi walikuwa wanakuja Kilimanjaro ilikuwa ni kwa ajili ya kupanda mlima peke yake. Lakini sasa hivi kumekuwa na shughuli nyingi mlimani za kufanya. Kumekuwa na michezo mbalimbali mlimani. Kumekuwa na michezo kwa mfano ya kuruka vikwazo ndani ya kreta, ile kasoko ya mlima Kilimanjaro. Hilo ni zao jipya ambalo tunaliona na lenyewe limekuwa na uhitaji mkubwa, na wageni wanakuja wanafanya hilo tukio ndani ya kreta, wanaweka vikwazo vyao, wanaruka, wanakaa hapo tena kwa muda mrefu, tofauti na vile ambavyo tunatarajia mgeni apande labda kwa siku 7 au 8 au 6. Na hiyo imesaidia pia kuongeza mapato ya hifadhi na imesaidia pia kuongeza pato la taifa, kwa sababu ni activity mpya. Na ukikaa ndani ya kasoko ya Kilimanjaro pale juu kabisa kwenye ile kreta, kwa siku mgeni mmoja analipa $100. Kwa hiyo unaona ukipata wageni 100 na wakakaa zaidi ya siku 10 ni kiwango kikubwa cha pesa ukilinganisha na kupanda tu mlima na kushuka kwa ile activity ya zamani ya kawaida. Lakini pia sasa kumekuwa na michezo mbalimbali, kwa mfano ya mashindano ya baiskeli, kumekuwa na riadha kama mmeona siku za karibuni. Kumekuwa pia na riadha za kuzunguka mlima Kilimanjaro ambayo hiyo ina manufaa makubwa pia hata kwa jamii inayozunguka eneo la mlima, kwa sababu watu wanavyoendesha baiskeli kuzunguka mlima Kilimanjaro inasaidia, wanatumia mahitaji mbalimbali kutoka kwa yale maeneo ambayo wanapita. Kwa hiyo kunakuwa na ile multiplier effect.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.